Baadhi ya wanawake wa kijiji cha Igunya katika halmashauri ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu wameiomba serikali iwasaidie ujenzi wa jengo la zahanati ya kijiji hicho ili kukabiliana na idadi kubwa ya kina mama wajawazito wanaofika kujifungua katika zahanati hiyo. Wakizungumza na mwandishi wetu kijijini hapo, wanawake hao wamesema kuwa kwa siku wanawake wawili hadi watatu wamekuwa wakifika kwa ajili ya kujifungua katika zahanati hiyo ambayo kwa sasa ina chumba kimoja tu kwa ajili ya kujifungua, hali ambayo inatajwa kwamba imekuwa ikihatarisha usalama wa wanawake wanaojifungua. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi.
Ni baadhi ya wanawake waliofika katika zahanati ya kijiji cha Igunya katika halmashauri ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu kwa ajili ya kujipatia huduma mbalimbali za afya katika zahanati ya kijiji hicho. Katika zahanati hiyo yenye vyumba viwili vidogo, katikati kuna chumba kidogo mithili ya uchochoro ambacho hutumika kupumzisha wagonjwa, ambapo katika siku hii nilikuta wanawake wakiwa wamesimama na kukaa, na wengi wao waliofika hapa kwa ajili ya kliniki ya watoto wao na wengine wakisubiri kwa ajili ya huduma za afya ya uzazi. Na sasa kero yao kubwa ni wakati wa kujifungua, kwani ni mtihani mkubwa wa afya na usalama wao.
Wakina mama hapo wengi tunajifungua kwa siku moja, unajikuta watu hata wakina mama wanajifungua watatu, lakini chumba ni kimoja tu. Wengine tunalazimika kujifungulia chini.
Na hata kwa upande wa huduma ya watoto wadogo na watumishi, napo ni kero tu.
Naomba serikali itusaidie, ituletee mzani, sababu mzani tunaopimia sio wenyewe. Tunaomba ule mzani wa watoto.
Tunahitaji chumba kiongezeke na tuongezee wahudumu hasa wa kike.
Lakini kumbe pembeni mwa zahanati hiyo kuna jengo ambalo ni matokeo ya nguvu za wananchi wenyewe, hivyo wanachohitaji hivi sasa ni kupigwa jeki ili jengo hilo likamilike.
Kufuatana na tatizo hilo, wananchi walijitolea kujenga kliniki ambayo ni hii imeshafikia kiwango cha lenta kwa nguvu zao wananchi. Wanahitaji sasa washikwe mkono upauaji na kumaliziwa hili jengo.
Na baadhi ya watu wanaoguswa na changamoto katika zahanati hiyo wanawaambia kina mama waliofika hapo kuwa kamwe wasikate tamaa.
Tuvumilie tu kukaa kwenye hali ya namna hii, lakini tusikate tamaa kuwaleta watoto wetu kliniki, kuwaleta watoto wetu kwenye chanjo. Sisi tumeitaka serikali yetu ya halmashauri ya wilaya watuwezekee jengo letu pale, na wamesema watawezeka mwaka huu.
Kuna suala la mfuko wa afya ya jamii.
Sio wakati wote una pesa, lakini kama umejiunga kwenye mfuko huo wa jamii, ukiugua unakimbia hapa, unakuja na kadi yako, mganga anakuandikia dawa, unapata dawa. Kwa hiyo wahamasisheni na wengine wote.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Maswa.